E bwana, sio kinyonge. Movie inaanza na kumuonyesha huyu bidada ambaye aitwaye Rebecca na anaonekana akigonga hodi katika nyumba moja hapo. Akatokea mdada mmoja hivi ambaye ni mzuri vibaya mno, anaitwa Nancy bwana, huyu bidada. Lakini Rebecca akashangaa sana, maana hapa amekuja kumuona mpenzi wake, lakini ameshangaa kumuona bibie huyu hapa, akawa anamuuliza bwana, wewe ni nani? Na akawa anamvuta ile kwa kasi. Unajua ile unakuta huyu nyumbani kwa mpenzi wako afu unamkuta msichana mmoja mzuri sana, kwa kwamba bidada akajua kama vile mchepuko wa mume wake. Ala, mume wake akatoka bwana nje akamwambia, vipi, huyu ni nani? Akamwambia, ah, huyu ni mtoto wangu bwana, anaitwa Nancy. Basi bidada aitwa Rebecca akashangaa vibaya mno, akabaki na butwaa tu, maana alimfikiria vibaya, kumbe ni mtoto wa mwamba huyo hapa. Basi bidada moja kwa moja alinuna vibaya mno na moja kwa moja kuingia ndani, lakini mzee wake akaonekana kama haelewi kinachoendelea nini. Basi walipofika ndani baadaye, bidada huyo hapa aitwa Rebecca akaamua kumfuata, akawa anamuomba msamaha kwamba yaishi, yani alikuwa afahamu au nini, lakini bidada huyo aitwaye Nancy alikataa kabisa. Ikafika muda wa kwenda kula bwana, bidada aitwaye Rebecca akapika chakula chake na Nancy pia akapika chakula chake. Mzee akapata utamu wa huku na huku, akawa anakula msosi, kafurahi vibaya, na huku akisema kwamba leo hii hapa nina zawadi ya mtoto wangu. Hii zawadi bwana, sijui ataipata nani. Basi akawa anamsifia vibaya mno mtoto wake kwa chakula kizuri. Bibi aitwaye Rebecca akasema, hey, nataka nijue hiyo zawadi. Basi bibie akamwambia kwamba mtoto wangu na anasoma katika chuo fulani na kijua. Basi alimpa ile zawadi yake, kumbe amemnunulia gari mtoto wake. Basi alifurahi vibaya mno bibi aitwaye Nancy, maana baba yake amejitoa moja kwa moja kumnunulia gari. Baadaye akasema inabidi twende tukapale, wakatoka nje kidogo ya mji wanaenda kufanya kidogo vacation. Basi walipofika bibi aitwaye Nancy na baba yake wako pamoja sana. Nancy anampenda sana baba yake kuliko kitu chochote. Bibi aitwaye Rebecca kaonekana kwamba amenuna vibaya mno kitendo cha mzee huyu hapa kumpa mtoto wake gari. Akaenda pale akamkumbatia na kumpiga mabusu mengi, lakini akaonekana yuko unhappy. Kwa nini gari kunipa mimi? Nimegundua kwamba wewe si una gari yako. Sawa na gari langu, lakini kwamba lile gari nimenunua kwa hela yangu. Nahitaji gari uninunulie wewe kwa hela yako. Ah, mbona unakuwa na wivu ambao hauna maana bwana? Yule ni mtoto bwana, kama mtoto wako. Basi sawa, haina shida, nitakununulia pia na wewe gari lako. Basi fresh poa. Basi bidada akafurahi, maana ana gari lakini gari kanunua kwa hela yake, nataka mwamba amnunulie. Basi ikafika mida fulani hivi, bidada huyu hapa aitwa Nancy anakaa na mzee wake kwamba anamwambia kwamba mzee, kuna mashindano kadhaa ambayo anaanza katika shule yao, anahitaji mzee amsapoti na awe siku moja moja anaenda katika shule yao kwenda kumwangalia kwamba huyu bidada anasomea upishi. Basi baadaye mwamba alivyotulia naye peke yake, bibi aitwaye Rebecca kwa mbali anaonekana naye anafika kama mpenzi wake. Alipofika pale akaanza kupiga story naye akiwa anamwambia kwamba na mimi pia shuleni naingia katika mashindano, nahitaji pia uwepo wako mpenzi wangu. Basi sawa, bibi akazidi kutoa maneno mengi sana mazuri kutoka kwa mwamba. Huyu mwamba bwana mke wake alishafariki na leo hii hapa anaishi na mtoto wake tu yule pale, na ndio maana anampenda vibaya mno. Basi ikafika muda fulani hivi asubuhi ilivyofika, bidada yetu Nancy aliacha vyombo vichafu ovyo ovyo jikoni, na Rebecca alivyoamka akawa anamuita Nancy, Nancy, kwa nini umeweka vyombo vichafu ovyo ovyo? Kwa nini hukuosha? Kwani wewe inakuhusu nini? Basi mzee akabaki kuchanganyikiwa tu, maana mama mdogo na mtoto wake wanagombana kila siku. Mzee anaonyesha upendo huku na huku, lakini wapi anashindwa. Mzee akasema basi sio kesi, nitaosha mwenyewe. Basi unajua tena unaweza kaosha mwenyewe mwamba, lakini mpenzi wake akaona sio kweli, ngoja tuoshe wote. Kesho yake asubuhi ilivyofika, akampelekea baba, nimeshinda mzee, nimepata nafasi nzuri sana, nahitaji uwepo wako ufike katika chuo hili uendelee kuniona nikiwa na pasi vizuri na vizuri. Kwa siku kama ya Jumatano hivi unaweza ukaja chuo mzee? Mzee akasema Jumatano sina uhakika, hebu ngoja labda niangalie ratiba zangu afu sasa nijue inakuwaje. Basi mzee moja kwa moja akafungua tablet yake na moja kwa moja kuangalia kwamba ratiba zake zinaendaje. Mara ghafla bidada huyo hapa aitwaye Rebecca naye akafika pia, anataka amuombe mzee, naye anahitaji uwepo wake siku hiyo. Kumwangalia mtoto wake akamuona kabisa yupo wapi. Bidada ameonekana amechukizwa sana kuwepo kwa huyu bidada ambaye aitwaye Rebecca. Basi naye akamwambia kwamba nahitaji na yeye siku ya Jumatano uwepo shuleni kwa ajili ya mashindano. Kwani vipi? Basi sawa, nitakuwepo kwa wote, maana Nancy katoka kuniambia sasa hivi kwamba kuhusu shuleni kwenu. Basi Nancy akaonekana kwamba yuko yani hana furaha kabisa, hahitaji kwamba baba yake aingiliwe kipindi anaongea na mama yeye. Basi sawa, Nancy akaonekana kwamba mimi ndio wa kwanza kuongea na baba yangu, why wewe? Basi bidada akamwambia basi nakupenda sana, nahitaji wewe. Au Nancy unaonaje twende wote wawili? Lakini Nancy akaonekana kuchukizwa moja kwa moja, akamwambia sitaki, niache, mimi nataka niende na wewe tu peke yako.
Basi kama unakuja kwa ajili ya watu wawili. Akaondoka. Baadaye akaenda akamfuata moja kwa moja bibi aitwaye Rebecca chumbani, yani inamaanisha ni mama yake. Akamwambia, wewe kwa nini unapenda kuniingilia katika upendo wangu na baba yangu? Eh? Mimi ndo wa kwanza kwenda kumwambia baba kwamba chuo unahitajika, kwamba anahitaji akaniangalia katika mashindano. Wewe vipi? Kwani wewe yule ni mimi ni mme wangu, wewe ni mtoto wake. So kila mtu anacheza kwenye pati yake, naomba usiniingilie mtoto eh? Sawa eh? Yeye atakuja basi. Basi kesho yake asubuhi sana ilipofika, watu wakawa wanajiandaa pale moja kwa moja waondoke. Basi mzee akamchukua mpenzi wake au afika siku yake ya pili mashindano alivyoisha, akafurahi vibaya mno, akamfuata babake kwamba ameshika katika top 4 ambao wanafunzi waliobaki, akafurahi vibaya mno kumkumbatia babake. Basi akamwambia baba, nafurahi sana. Na moja kwa moja mzee akamuuliza, vipi kuhusu mama yako, vipi? Ananiuliza mimi sifahamu. Basi sawa, basi ameisha. Basi mzee akaonekana kabisa kwamba hapendi kabisa kuulizwa maswali kuhusu bibi aitwaye Rebecca, lakini mzee sema sio kesi swala. Basi dakika chache zilizopita bidada huyu hapa ambaye sio Rebecca naye karudi, naye amepata ushindi. Basi anafurahi vibaya mno, anacheza na kudansi. Si unajua tena yuko na mpenzi wako unajimwaimwai, hana cha kufanya. Basi mbia na mimi nimeshinda kwenye mashindano mazuri, inabidi na wewe uwepo next year, au sio? Basi akamkumbatia pale kipenzi chake. Si unajua mapenzi yanazidi kutaradadi siku zinavyozidi kwenda na wanavyokaa pamoja. Basi ilipofika baadaye bidada huyu hapa akawa ameshajiandaa fresh, anamsubiri mzee sasa, na wanahitajika pia waende naye chuo. Sasa mzee akatoka moja kwa moja, mwamba huyu hapa ambaye aitwa Idale akashuka akasema, jamani, kwa siku ya leo kwa kweli sitoenda, maana na simu ya kazi ya tali nahitajika niwahi sana ofisini na muda tayari nishachelewa. Kwa hiyo endeni tu, sina yaani huyo umetukalisha muda wote, kwa nini usingetuambia muda wote kwamba huwezi ukaenda eh? Baba, kwa nini eh? Tumeongea vizuri tu jana. Haina shida, sasa kuna kazi ofisini, kwa hiyo nyinyi nendeni tu, haina shida, nitakuja hata siku nyingine bwana. Poa. Basi baba baba baba, mwamba huyo akaamua kuondoka zake. Bidada akabaki na huzuni vibaya mno bila kumsahau Rebecca. Basi walipofika mitaa ya chuo wanazidi kufanya mitihani mbalimbali ambayo wanazidi kuwapo hapa. So unajua tena mitihani ya kupika pale unaweza kuulizwa maswali ya vyakula nini, wote kwa pamoja wanajibu. Basi furaha sio kuwa na kifani kama unavyojua watu wa chuo. Moja kwa moja bidada pale tu Rebecca alivyorudi nyumbani akawa anafurahi vibaya mno, maana amepasi kuelekea katika fainali ya mwisho kabisa. Akamfuata mume wake pale akambusu akamkumbatia, na yeye dakika chache tu huyo hapo naye Nancy akafika akafurahi vibaya mno kumwambia baba kwamba nimepita kwenye fainali. Basi mzee akaona furaha kubwa sana isiyokuwa na kifani, maana mama na mtoto wote wamekuwa nafasi ya kwanza kwa ya pili. Akamwambia basi baba, naomba tutoke kidogo tukafurahi nje, twende bwana baba. Basi subiri subiri subiri. Akaamua kuchukua simu yake mzee, akaamua moja kwa moja kutoka nje. Bibi huyu hapa aitwaye Rebecca anarudi, anamkuta mzee hayupo. Mbona mimi hajanifurahia kiasi hiki? Akaamua kutoka na mtoto wake tu. Bibi ambaye yuko ni happy kabisa, anaona kwamba mzee anampendelea sana mtoto wake kuliko yeye. Akaamua kuchukua zake mvinyo na kukaa zake chini aendelee kunywa vinywaji. Mwamba kipindi mdogo mdogo anarudi zake ndani sasa kumwangalia mpenzi wake. Ameona vipi zina wife, mbona kunywa vinywaji vikali hivi sasa hivi? Akamwambia mwamba bidada akaamua kutulia tu zake kimya, wife kuna nini? Eh? Yaani nimekuja mimi nimefurahi kwa bashasha, lakini hujaniambia wala nini, tutoke wote twende ukatembee tufurahie. Lakini mtoto wako amekuja hapo umemkumbatia na nini, umeamua kuondoka naye. Basi niambia wewe zawadi yako hii hapa ya pete nzuri. Basi muda ulipofika baadaye baadaye kidogo akambusu pale, wanahitajika muda wa kwenda kulala kupumzika, maana penzi ile dakika mbili nyingi bwana. Bibi yetu Nancy akamuita, baba, nakuhitaji sasa hivi hapa, kuna kitu nahitaji kuongea na wewe. Yaani anapenda sana kumsumbua babake, maana babake pia naye ana upendo sana na mama yake, kwamba anayekuja basi mtoto wangu. Akaamua kumwacha mke wake katika kitanda na moja kwa moja kwenda kumsikiliza mtoto wake, na anampenda vibaya mno, hakuna kitu chochote tutachomwambia kuhusu mtoto wake. Akamtoa moja kwa moja nje, baba akamwambia, bwana, mimi kwa kweli kuna wanasema kwamba lazima waje hapa, nimepokea email kwamba mtihani wa mwisho nakuja kufanyia nyumbani. Dakika mbili nyingi, bidada aitwaye Rebecca naye huyu akafika. Akamwambia nimepokea email sasa hivi kwamba watu wa mtihani wa mwisho tunakuja kufanyia hapa hapa nyumbani. Sawa baba? Akamwambia baba, mimi na huyu nani wa kwanza kukwambia eh? Mbona unanifanyia hivyo? Kila siku nawahi kuja kusema mimi, lakini akija huyu ana interact. Why? Mimi ndo nimepokea sasa hivi email. Sawa, nilikuwa naye chumbani muda wote lakini nimeshindwa. Mzee akabaki kwa question mark. Basi sawa, tulia Nancy, Nancy, Nancy tulia, nyamaza. Akaona mstopisha pale mtoto wake aache kuongea sana. Basi nahitaji uende chumbani haraka, ingia chumbani kwako, maana naona mnanivuruga tu. Akamwambia na wewe nyamaza kimya, ondoka.
Basi bidii naye akapokea simu kwamba mwalimu yule pale ambaye marekcha wote wanahitajika wafike nyumbani pale waende kufanya mtihani wao wa mwisho. Basi kesho yake asubuhi sana marekcha bila kupoteza muda hao wameingia pale nyumbani. Walifika pale bidada aitwaye Nancy akaenda kuwafungulia mlango, maana wanabidi wafanye maandalizi ya vyakula nini vionjo pale ili ijulikane mshindi nani katika hii tuzo ambao walikuwa wanaishangilia. Basi akawakaribisha pale malecture wawili wa kike na wa kiume. Kwani karibuni, hapa ndo nyumbani kwetu. Na sawa basi mzee akawakaribisha bwana, karibu. Baada bidada aitwaye Rebecca naye huyo hapo akafika. Akafika muda bwana wa kwenda kufanya vipimo sasa. Bidada aitwaye Rebecca akawa ndo mtu wa kwanza kabisa kuandaa chakula chake cha aina ya tambi. Bila kusahau mwamba hapa aitwaye Dale babake na Nancy naye ni moja kati ya majaji. Basi akawekewa pale chakula sahani tatu. Jaji wa kiume, jaji wa kike pamoja na mwamba aitwaye Dale ambaye ni babake na Nancy. Basi jamani, naombeni muonje vyakula ili tutoe pointi kwa wote watatu. Basi wakaanza kuonja, bidada akawa na hofu vibaya mno, maana hajui kama atashinda au la. Basi bibi aitwaye Nancy naye kwa pembeni unavyomuona atulia kimya, watu wakaanza kuona so sweet, yani ni msosi mmoja mzuri sana nimeupenda. Wote majaji wote kwamba wakaurespect, kwanza ni msosi mzuri ambao wameupenda, unajua sana kupika wewe mtoto. Jamani, Rebecca akawa anafurahi sana, lakini bibi aitwaye Dale akaonekana kabisa yupo unhappy, kashaona kwamba mtu tayari kashampiga bao. Basi tena akamwambia jamani, basi sawa, haina shida, inabidi tu tuandike tu point hapa, hakuna chengine. Basi bibi aitwaye Dale naye Nancy akaamua kuweka msosi wake pale, lakini watu wakaonekana kwamba hata hawajakielewa chakula kikoje. Wakabaki tu kuguna majaji. Mzee huku akiwa anamwangalia mtoto wake hana cha kusema, maana ni mdogo sana kwa mtoto wake. Basi bibi aitwaye Rebecca nakawa anachekea kwa chini chini. Majaji pale akamwambia, vipi, unakionaje chakula? Mzee akawa anajikuna kichwa tu, kipala elewe na kuna nini, akaona sawa, ni kizuri pia, sio mbaya, sio mbaya. Basi sawa, ngoja tufanye maandalizi pale tujue nani tunampa pointi nzuri. Lakini bibi anamwambia unajua kupika, sio mbaya, ngoja tuandike kwa leo ameshinda bibi haitwaye Rebecca. Basi pale Rebecca alifurahi vibaya mno, lakini Nancy pia yuko happy vibaya mno kwamba hajafurahishwa kabisa na kitendo hiki. Akawa anamfokea baba yake na kumwambia kwamba unamtetea sana huyu mwanamke wako kuliko mimi. Mimi ndo mtoto wako. Yaani huyu amekuja juzi tu, lakini kwamba unavyompenda tofauti kabisa, namchukia, sipendi sana uwepo wake, na bora tu niondoke katika hii nyumba yako, niende nikaishi kwingine popote kuliko kukaa na wewe baba yangu. Basi mida fulani hivi ya usiku ilipofika, bibi aitwaye Nancy akaamua kukusanya virago vyake vyote na kuwa anaondoka. Mzee akatoka na kumwambia kwamba unaenda wapi? Nini mwanangu, rudi, tunaongea swala dogo, kwani kuna shida gani? Bibi aitwaye Dale Nancy akaonekana kwamba hataki kabisa kumsikiliza baba yake, maana baba yake anaonekana hana upendo kabisa na yeye. Akamwambia, mtoto wangu, wewe kama unavyojua mimi ndo na upendo peke yangu ambaye nakupenda wewe peke yangu mwanangu, sina mwingine zaidi yako. Basi mzee akaamua moja kwa moja kubeba begi la mtoto wake na kulirudisha ndani, maana tayari ameshaelewana na mtoto wake vizuri, akamwambia kwamba anakupenda sana. Mzee alipomaliza pale akaamua kukaa zake sebuleni pale, anawaza sasa jinsi gani kwamba alivyokutana na mwanamke huyu hapa ambaye aitwa Rebecca. Siku moja katika jimu akiwa anafanya mazoezi ya kukimbia nini, akakutana na Shupapi. Kama unavyoelewa vile, unaweza ukawa unafanya mazoezi kukutana na demu ile, wote mnaonekana kama mnafanya kitu kimoja. Basi mwamba ambaye siku hiyo ndo mwanzo wa kujuana na bibi huyu hapa aitwa Rebecca, na moja kwa moja akaanzisha uhusiano wao. Basi mwamba akaona fresh kwamba leo hii hapa bibi mzuri ambaye nilompenda na amekuja kuniharibia mahusiano yangu na mtoto wangu. Akalala pale pale sebleni. Bibi aitwaye Rebecca akaja kumwambia, "Wai, vipi? Mbona unalala hapa? Twende bwana chumbani. Yaani nini, mbona unajitesa eh?" Basi baadaye dakika mbili alipofika chumbani akatoka tena naenda kumgongea mtoto wake ambaye aitwa Nasi. Nasi ndani namuuliza, "Wewe nani?" "Babako hapa. Naomba nifungulie mlango na kitu cha muhimu sana nahitaji kuongea na wewe." "Sihitaji kuongea na wewe baba. Naomba uniache, sihitaji kuongea na wewe." "Basi sawa, I love you, nakupenda mwanangu. Naomba ulale salama." "Sawa baby." Basi sawa, akaamua kumwacha mwanae maana amegoma kabisa kufungua mlango. Asubuhi ile anaamka tu Rebecca anashangaa, mbona mume wangu simuoni? Akaona leo ameamka asubuhi kiasi hiki mpaka hajaniaga wala nini. Akaamua kufungua panzia moja kwa moja, namna gani kwamba atamcheki mpenzi wake. Akaamua moja kwa moja kuvuta simu na kumpigia, lakini wapi? Mwamba namba unayoipiga haipatikani kwa sasa. Huko upande wa nje huko unamuona bibi aitwaye Nancy, naye ametoka yupo kwenye swimming pool akiwa anaogelea na kunywa juisi yake kwa mbali.
Maana naye ameshaamka asubuhi, kashashikwa na magazabi yake jana usiku pamoja na babake. Alipofika tu hapa bibi aitwa Rebecca akamuuliza, babako hivi umemwona? Akamuuliza, za asubuhi, maana unakuja hapa bila hata kusalimia, unauliza tu maswali maswali yako bila kunisalimia unani au wewe unajionaje? Bibi aitwa Nancy akamjibu kwa dharau sana mama yake. Siku yake ya pili tena akamuuliza, hivi babako umemwona kweli? Akamwambia, mimi na wewe nani analala naye? Eh? Basi baadaye alipomfuata akamuuliza, naomba unisaidie babangu yuko wapi? Aha, leo ndo umeona umuhimu eh? Maana kila siku ninavyokuambia yuko wapi babako na nijibu finyu. Leo ndo umegundua kwamba babako hayupo. Bibi huyu hapa akawa analala lakini halali kwa raha kabisa. Anafikiria kwamba babake leo hii ana siku ya tatu hajarudi nyumbani. Na huku kwa upande wa pili Rebecca naye hana raha, mpenzi wake hayupo na hana taarifa yoyote na yeye. Asubuhi alipofika akamwambia, so siri, yani leo hii hapa lazima ninyanyuke nikamtafute mume wangu popote alipo. Basi twende wote. Basi moja kwa moja akaamua kuondoka. Inaonekana kwamba mzee amedisappear, kwamba upendo wake anaonekana wote hauna thamani, maana kila siku anawapenda wote wawili, lakini wenyewe wanagombana, wana wivu wenyewe kwa wenyewe. Basi walipofika wamtafuta mtaa mzima, lakini wakamkosa mzee. Wakaamua kutulia sehemu moja. Bwana, naomba mimi naondoka, nawasha gari langu naenda nyumbani, nachukua vitu vyangu naondoka. Sasa nini? Sasa nifungulie na mimi nataka niondoke tuende nyumbani. Basi bibi dada akaamua kumwacha pale pale bibi aitwaye Nancy. Amegoma kabisa kumfungulia mlango na anaamua zake kuondoka zake. Wewe fungulie. Basi alipofika nyumbani bibi aitwaye Rebecca akaamua moja kwa moja kukusanya vilago vyake kimoja baada ya kingine. Aliamua kumwachia bibie ambaye aitwaye Nancy nyumba yao, maana yeye hana umuhimu tena kukaa hapa, maana alikuwa anakaa hapa kwa ajili tu ya mpenzi wake ambaye aitwaye Dale. Alipofika tu Nancy nyumbani anamkuta bibi aitwaye Rebecca tayari ameshabeba vilago vyake, huyu anaondoka, akamwangalia kwa kebei. Basi kesho yake siku ya pili mzee akafika akarudi zake nyumbani. Bibi aitwaye Nancy akafurahi vibaya mno na kwenda kumkumbatia babake, maana ana siku nyingi sana hajamuona. I love you baba, ulikuwa wapi? Nakupenda nini, umenipa hofu vibaya mno, hujaumia, hujatekwa au kuna kitu gani? Pole sana baba, nakupenda. Moja kwa moja bibi aliongea kwa bashasha sana kufurahi na kumuona babake. Alipofika ndani mzee akaamua kuangalia kabati moja moja, akagundua kwamba mpenzi wake ameondoka. Mzee akaamua kulala, lakini kwamba usiku usingizi ni wa mang'amng'amu, kwamba anajua muda wote mpenzi wake anaweza akampigia simu, lakini wapi. Bibi aitwaye Rebecca akawa anamletea msosi, lakini mzee wapi, anakwambia kwamba sina appetite yoyote ya kula. Baba, una siku ya tatu leo hujala, kwa nini hutaki kula? Naomba uniache mtoto wangu, mimi sijisikii kula wala nini, kwa hiyo wewe ache tu chakula baba. Ah, sawa basi. Bibia akaamua moja kwa moja kutoa ule msosi na kupeleka zake jikoni, maana mzee kashamletea msosi siku mbili mfululizo na bado hajala hata siku moja. Leo hii hapa asubuhi sana bibi aitwaye Rebecca amegonga mlango hapa, na moja kwa moja bibi aitwaye Nancy akawa anamfungulia mlango. Vipi, umefuata nini? Ah, mimi sijafuata chochote, nimekuja hapa kukuulizia tu baba yako karudi au la. Sijafuata chochote na sina mpango tena kuja kaa hapa. Kaambia basi samahani. Ah, hapana usiondoke, maana baba leo kasharudi na lakini leo ana siku ya tatu hajala wala nini, labda wewe twende, anaweza kukusikiliza akala hata chakula kweli. Basi sawa, hebu ngoja twende tukamuone, baba anaweza kala, niweza nikambembeleza au nini, anaweza kaa. Bibi aitwaye Rebecca akaamua kubeba msosi yeye mwenyewe na kwenda kumpelekea mpenzi wake chumbani, lakini mwamba amefika akamwambia sijisikii kula, sijisikii chochote yani, naomba uniache Rebecca, sorry, I'm sorry, sorry, naomba uniache sawa. Basi bibi aitwaye Rebecca akawa anamwambia sasa, Nancy, inabidi tukae hivi pembeni, uni introduce hapa. Babako akachukia siku ya kwanza ambao unanikaribisha, sisi mimi na wewe hatuna mahusiano mazuri, kwa hiyo naomba kwamba liwe kama siku ya kwanza sasa ile nagonga mlango nini, unanikaribisha vizuri. Basi bibi akaamua kutoka kwa pembeni, mzee huku akiwa amechukia vibaya mno. Karibu jamani, vipi? Ah, mimi naitwa Rebecca, ni mpenzi wa babako. Wewe ni mwenzangu nani? Basi mimi naitwa Nancy, ni mtoto wa Dale. Ni babangu yupo hapo unavyomuona. Ipendeza. Ana mtoto mkubwa hivyo. Nimefurahi sana kukuona. Basi mzee pale kwa kipembeni hivi anafuraha kwamba ni kitu ambacho nakihitaji, kwamba hawa wote wawili wawe na uhusiano mzuri, sio kila siku tu ni kugombana. Wakakumbatiane pale vizuri kabisa, na mzee naye akaamua kunyanyuka kitandani na kuwakumbatia wote kwa pamoja, kwamba alichokuwa anakitaka ni upendo katika familia yake, sio chengine, sio kila siku ni magombano, ni mavisa kila siku. Basi upendo ukarudi pale pale, familia ikawa kwenye ubora zaidi, kwamba akawa na furaha kama kawaida, upendo sio na kifani. Hii ni bonge ya movie mzee.